بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, jambo lililo wazi kwetu sote Waislamu ni kuwa tuko katika wiki ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Rajab, ambao aya niliyoisoma, aya ya 36 katika suratu Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyotuelezea wanazuoni wa tafsiri, au azungumzia miezi minne, ukiwemo ndani ni mwezi wa Rajab. Kabla hatuyaingia kuzungumza mada ambayo nimeipanga leo kwa ina la fi dhilali shahri Rajab, katika zivuli za mwezi mtukufu wa Rajabu, pana haja kidogo tuipitie hii aya kwa tafsiri ya haraka na nyepesi, kama utangulizi na kama maingilio ya kuweza kuuzungumzia mwezi huu mtukufu, tujue sisi twazungumza mwezi gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Tauba atuambia aya 36, inna iddata shuhuri, idadi ya miezi. Miezi inayokusudiwa hapa ni miezi ya mwandamo wa mwezi, sio miezi ya kufuata jua. Sisi tuna miezi aina mbili katika tarikhi na katika mipangilio ya zama. Tuna miezi inaitwa al-ashhuru shamsia, tuna na miezi inaitwa al-ashhurul qamaria. Tuna miezi inayokwenda kwa hisabu ya jua na mwaka wake ndio hunu unaoitwa mwaka wa miladi, ambao sasa hivi tuko mwaka wa 2020 ulioanza kwa mazao ya Nabii Isa kama wanavyodai. Kisha tuna mwaka tunaojua sisi kwa jina la mwaka wa Hijiria, ni mwaka unaotembea kuanzia kugura kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambia miezi inayotengeneza mwaka huu ambao ni miezi ya enda na mwandamo wa mwezi 9 au 30, na ambao hukumu za kisharia zote zatembea kwa mwaka huu, sio miladi. Nikizungumza hukumu za kisharia namaanisha nini? Mfano, ibadat za saum Ibada ya haji, zote zatembea na mwenendo wa mwezi huu. Sunna zote, mfano tunapoambiwa mathalan ni sunna kufunga nisfu Shaaban, yani tarehe 15 ya nini, ya mwezi wa Shaaban, au tunapoambiwa mathalan ni sunna kufunga tarehe 27 ya mwezi wa Rajab, au tarehe nyingine tunazozungumziwa, hizi tarehe zote zathibitishwa kwa kuingia mwezi ambao wategemea mwandamo. Haya ni katika masala ya ibada. Hata katika muamala, leo mfano tunapozungumza masala ya eda, tasikia mtu akwambia mwanamke akifiwa na mumewe eda lake ni miezi mingapi? 4 na siku 10. Miezi 4 ipi? Bila shaka ni miezi ya mwandamo wa mwezi, si miezi hii ya miladia. Hawezi kuhesabu Januari, Februari, March ama March, April, May, June, akahesabu ni miezi 4. Atakwenda kulingana na miezi ya mwandamo, kwa sababu eda ni hukumu ya kisharia na hukumu za kisharia zote zafuata miezi hii, wakadhalika mambo mengine yote. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia inna iddata shuhuri inda Allah, idadi ya miezi kwa Mungu, yani inayotambulika kwa Mwenyezi Mungu, iliyojengewa sharia za Mwenyezi Mungu, inaopelekesha hukumu za kisharia za Uislamu, ithna ashara shahran, ni miezi mingapi? 12. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia fi kitabillah, yani haya ni mambo yako katika ilmu ya Mwenyezi Mungu, hayakuanza kugura. Napenda kusahihisha hapa, mwaka kuhisabu waanza kugura, miezi ilikuweko kabla ya mtume kuzaliwa. Hii miezi tunauita Rajabu, Shaabani, Ramadhani, mfungo 5, mfungo 6 kwa Kiarabu Rabiul Awwal, Rabiul Thani, ilikuweko kabla kama miezi, na walikuwa Waarabu waijua. Mwaka ndio ulikuwa umeanza. Tukinena sasa tuko mwaka wa 1441, yani idadi hii ya 1441 ni kutoka mtume afanye nini? Agure. Lakini si kwa maana miezi hii tulionayo ni kutoka mtume agure, bali hii iko kabla. Wajulikana miezi ya Rajab, Shaaban, Ramadhan, zote zina maina yake. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia fi kitabillah, iko katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia lini? Yauma khalaqa samawati wal ardha. Hii miezi ilianza tu kupatikana katika hii dunia siku ambayo Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nini na ardhi. Na hapa kidogo kuna masala ya kina, sitaki kuwatia ndani, lakini nitayaashiria, na kuna siku niliashiria mambo haya, yani masala ya kifilosofi ya hali ya juu. Tunapozungumza zama, mfano unaposema saa au unaposema nini dakika au siku au wiki au mwezi au mwaka, hizi zote ni anawin zarudi kwenye mafuhumu moja inayoitwa nini? Azamani, wakati. Mkitamani huu wakati au hizi zama zote zatoka wapi? Vipi twapata kitu chaitwa wakati? Tutukue mfano basit, kisha tutakuja kwenye mfano mgumu. Iangalie saa wewe, ndio inakuonesha wewe wakati. Tuanze saa ya zamani, inakuonesha wakati kupitia nini? Kitu kinachoitwa haraka. Ule Akrabu ile Waswahili wanaita akrabu ile, kuna ya nukta, kuna na ya dakika, kuna na ya nini na ya saa. Ile ya nukta yatembea mbio zaidi kuliko ya nini ya dakika, na ya dakika yatembea mbio zaidi kuliko ya nini ya saa. Sasa ile ya nukta wakati gani inakwambia wakati? Wakati inapotembea, na hii ndio inaomaanisha haraka. Waila ukimuuliza mtu saa ngapi, akiangalia kwamba saa yangu imesimama, siwezi kujua zamani, yani imesimama, yani haitaharaka. Kwa hivyo wakati kukiwa hakuna haraka, huwezi kujua nini zama. Sasa ule uti unapotembea kuanzia mwanzo mpaka ukarudi tena pale ulipotoka, twahesabu ni nukta ngapi? 60. Zikifika nukta 60 twapata dakika moja. Na wa dakika unapotembea mpaka ukarudi pale ulipotoka, twahesabu ni dakika ngapi? 60. Na tukishakupata dakika 60 inakuwa nini? Ni saa moja. Na hivyo basi ndivyo ilivyo siku na saa na mwaka. Twazunguka, twaanza mfungo kwanza, twazunguka. Lau waweka akrabu wewe, yatembea kwa spidi ya mwaka sasa, si kwa spidi ya siku. Hii saa imewekwa yatembea kwa spidi ya siku ambayo ni masaa 24. Twaweza kutengeneza saa ikatembea kwa spidi ya nini? Ya mwaka ambao ni miezi kumi na ngapi? 12. Ikawa moya mpaka 12 kama ile saa, na kutoka kwenye moya mpaka mbili ukaweka siku 30 ambao ndio zile nini? Dakika. Kila ikisikilia siku 30 yatoka kwenye nyingine enda nini. Na haya yote yatoka wapi? Yatoka kwenye harakatu shamsi na harakatul qamar. Sijui mnaelewa vizuri sana. Siku ni jua, kwamba inaotembea ni ardhi, lakini sisi twaliona jua, sio? Latoka upande hunu mpaka likitwa, likifika kule ni saa ngapi? Masaa 12. Likirudi tena mpaka likitopuza upande wa pili ni masaa mangapi? 12. Ndio siku, masaa 24 mtana na usiku. Sasa suala liko hapa, kabla Mungu hayaumba ardhi, kabla Mungu hayaumba jua, kabla Mungu hayaumba mwezi, hakuna kitu. Kulikuweko kitu itwa zamani? Ilikuweko yeo na yana na kesho? Ulikuweko mtana na usiku? Sijui mnaelewa vizuri jamanini. Na haya ni masail muhimma jiddan, hata katika kufahamu siku ya Kiyama. Kuna wengine hukwambia zile aya za Kiyama, hutuambia inna yauman inda rabbika, sio siku moja kwa hisabu ya Kiyama ni kama miaka 50,000, kwa sababu kule jua litakuwa silo tena hili, mwezi sio tena hunu. Haraka ya hizi ardhi na jua pengine zitakuwa ziko slow zaidi kuliko haraka hii tulionayo sasa. Kwa hivyo siku moja, yani kwa maana kutoka jua mpaka litwe yaweza kutukua miaka 1000, ambao leo yatukua masaa mangapi? 12. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hizi hisabu za zama, hii mambo ya miezi 12 na hii mambo ya siku na wiki yalianza lini? Yauma khalaqa samawati wal ardh, siku Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu. Na mbingu hapa inapokusudiwa ni jua, mwezi, nyota, ambazo zote hizi ndio zatupatia sisi harakatu az-zaman. Yauma khalaqa samawati wal ardha. Kisha Mwenyezi Mungu napopataka ni hapa, minha arba'atun hurum. Katika hii miezi 12 kuna miezi minne ni hurum. Hurum wanazuoni watuambia ni wingi wa neno haram, kasuhub ni wingi wa neno sahab. Sahab ni wingu, suhub ni mawingu mengi. Haram ni moya, hurum ni nyingi, yani miezi minne. Na makusudiwa hapa imetokamana na neno ihtiram, yani ni miezi ambayo yastahiki kuheshimika. Kwa nini kuheshimika? Kulinda mipaka ya Mwenyezi Mungu zaidi, kufanya khairati zaidi. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo kuna minne ni mitakatifu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu iliyothabiti.
na iliyonyoka sawa na inayooana na maumbile ya mwanadamu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, kitu chochote mtakachokupewa hakiendi kinyume na maumbile yenu. Kwa hivyo tafadhalini, Mwenyezi Mungu atuambia musijidhulumu nafsi zenu katika miezi hii. Ni ipi miezi minne? Ijma'i ya wanazuoni wa Kiislamu kwa madhahabi yao yote, wote wako na kauli moja kwamba ni Rajab na Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram. Narudia, ni Rajab na Dhulqaada na Dhulhijja na nini na Muharram. Kwa Kiswahili ni mwezi wa Rajabu, mwezi wa mfungo pili, mwezi wa mfungo tatu na mwezi wa mfungo nne. Ndio hii arbaatun hurum, ambao sisi leo tumeingia katika mmoja katika miezi hii minne. Tuko katika shahru Rajab, ambao Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika baadhi ya riwayat yasemekana Rajabun ni jina la nahrun min anharil janna, ni jina la mto katika mito ya peponi. Katika baadhi ya hadithi tuambiwa Rajabul asabu. Rajabul asabu, alipoulizwa nini ni maana ya asab, asema li anna rahmata tansabu fihi ala ummati sabba, au tusabu fihi rahmatu sabba, humiminwa, haiteremshwi. Kuna kutia kwa kunyunyiza, kuna rasha kwa lugha ya Kiarabu kama kunosha mai, kunyunyiza. Kisha kuna nasaba, ni kuyamimina kwa wingi yani. Kama ukatukua pipa ukalitawanya kwa mara moja, utasema Mwenyezi Mungu atuambia anna sababna almaa sabba, sio thumma shakakna al-ardha shaqqa. Kwa hivyo ndani ya mwezi wa Rajab Mwenyezi Mungu rehema zake kila siku zateremka, kila mwezi. Fahuwa arrahman, si siku fulani anao rehma, siku fulani hana, lakini rehma zake zaongezeka katika baadhi ya siku. Miongoni mwa siku au mwa miezi ni mwezi wa Rajab, ni mwezi wa rahma. Tusikilize hadithi ndugu zangu zinaotuelezea fadhila za mwezi wa Rajab. Amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ala inna rajaba shahrullah. Weni na kutanabahi, Rajabu ni mwezi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, na miezi yote ya Mwenyezi Mungu, lakini hunu ni special. Ala inna rajaba shahrullah al-asam wa huwa shahrun adhimun, na ni mwezi mkubwa. Na kwa nini umeitwa asam? Kule nimewambia asabu kwa be, ili ni ina lingine, asam kwa mimu. Asema wasummiya al-asam li'annahu la yuqarinuhu shahrun min ash-shuhur, yani ni mwezi wa kipekee, haufananishwi na miezi mingine. Hurmatan wa fadlan, kwa heshima na kwa fadla. Wa kana ahlul jahiliya, Mtume atuambia Waarabu wakati wa jahilia kabla ya Uislamu walikuwa yuadhimuna, wakiutukuza mwezi huu, ingawa walikiteza. Na ndio kuna baadhi ya riwayat Mtume auita Rajabu Mudhar. Ukisoma sasa tulabul ilm mwaweza kupata baadhi ya riwayat Mtume akiuita Rajab huita Rajabu Mudhar, yani Rajab ya kabila la Mudhar, kwa sababu kabila la Mudhar lilikuwa halikubali kuakhirisha na kupeka. Innama nasiu, ndo hii. Waarabu walikuwa wakifika kama wanasiasa wetu leo, wakiona Rajabu hii hatuwezi kusimamisha zita, au tuna mambo yetu, kwa sababu wao pia walikuwa wana imani kuna mambo hayafanywi katika nini, katika Rajab, bali kiuakhirisha, bali ikibadilisha program, wakinena kwamba bata mfungo kwanza tutaufanya Rajab, kisha tutaitambee hii miezi mingine. Yani walikifanya hii miezi kama karata, kila mmoja akiipimisha size ya kandu yake, kama katiba ya Kenya inavyofanywa hiyo. Kila mmoja anataka kuitengeneza katiba kwa kadri ya kutumikia maslaha yao. Sasa tunataka prime minister, tutaita nini? Kesho tutakuwa hatutaki, tutaita kingine. Ndio Waarabu walivyokuwa wakati wa jahilia.
Sasa kabila la Mudhar katika makabila ya Kiarabu ndio kabila ambalo lilikuwa halikubali kabisa mambo haya. Rajab ni Rajab na Shaabani ni Shaabani. Sasa mara nyingi Bwana Mtume alikiwaambia watu Rajabu ipi? Akiwaambia Rajabu Mudhar. Si hii Rajabu ya kubadilishwa, mara imepekwa Shaabani, mara imerudishwa mfungo 8, mara imepekwa mfungo 9. Kwa hivyo watu wa jahilia walikuwa wakiutukuza mwezi huu. Ulipokuja Uislamu ukaendelea zaidi kutukuzwa. Hadithi nyingine amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaqul akrimu Rajab yukrimukumullah bi alfi karamatin yawm alqiyama, utukuzeni mwezi wa Rajab na Mwenyezi Mungu atawatukuza siku ya Kiyama kwa karama 1000. Kutukuza ni vipi? Yani onesheni heshima yake, onesheni kwamba mko kwenye tofauti, si kama miezi mingine. Bado hatuyaelewa ustadhi, tufafanulie zaidi. Nusu mnayoyafanya mwezi wa Ramadhani au robo ya yale mnayoyafanya mwezi wa Ramadhani. Hala kila Muislamu ajiangalie, unapoingia mwezi wa Ramadhani wahisi vipi wewe? Umeingia katika siku za kawaida kama siku nyingine? Uko katika mwezi wa kawaida kama siku nyingine? Utaona kila kitu chabadilika, mpaka tabia za watu zafanya nini? Zabadilika, misikiti yabadilika, maspika yabadilika. Badala ya kusikizwa nyimbo nini, siku utakuwa ukipita hapa wasikia mashahada, ukipita pale wasikia astaghfirullah, ukipita pale ni darsa, ukipita pale ni hizbu. Hii ndio maana ya ikram. Kwa hivyo kwa uchache, siwaambii muufanye kama mwezi wa Ramadhani, lakini oneshani tofauti kwamba tuko katika mwezi wa nani? Wa Rajab. Akrimu Rajab yukrimukumullah bi alfi karamatin yawm alqiyama. Hadithi nyingine amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na naomba muwe mustahimilivu, yote nitakuwa nasoma hadithi sana, musikize kutoka kwao wenyewe wanavoukuza mwezi huu. Na hii hadithi ni ndefu. Asema Bwana Mtume, wakati ukiingia mwezi wa Rajab, kiingia tu mwezi wa Rajab, nasaba Allahu fi samai sabia malakan, Mwenyezi Mungu humsimamisha malaika uwingu wa saba. Kwa lugha zetu, yani mpija mbia, kama wale watangazaji mabarabarani na makopo. Mwenyezi Mungu humweka malaika uwingu wa saba, kisha anene nini? Asema huwa akipiga mbiu akinena, fa idha dakhala shahru Rajab yunadi dhalika almalak kulla laylatin minhu ila sabah, kila usiku kuanzia kukitwayua mpaka asubuhi huwa akipiga mayowe yule malaika, tuba lidhakirin, akinena maneno haya, tuba lidhakirin, tuba litaiin, furaha nda wenye kumtaya Mwenyezi Mungu, dhikrullah, furaha nda wenye kumtii nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha malaika wasema, yaqulu Allah, Mwenyezi Mungu awaambia, ana jalisun man jalasani, mimi nitaketi na anayeketi na mimi, wa muti'un man ata'ani, na mimi nitamsikiza anayenisikiza mimi, ghafirun man istaghfarani, nitamsamehe anayeniomba msamaha mimi. Ashahru shahri wal abdu abdi warahmatu rahmati, mwezi ni mwezi wangu, Mwenyezi Mungu anena, na mja ni mja wangu, na rehma ni za nani? Ni zangu. Kwa hivyo faman daani, yoyote atakayekuniomba fi hadha shahr, katika mwezi hunu, ajabtu, nitamuitika dua yake, yoyote atakayekuniomba. Wa man saalani, na atakayekuniuliza chochote, a'taitu, nitampa. Wa man istahdani, na atakayekunitaka uongofu nimuongoze, hadaitu, nitamuongoza. Waja'altu hadha ash-shahra, na nitaujalia mwezi hunu, hablan baini wa baina ibadi, ni kamba ya mawasiliano baina yangu na baina ya waja wangu. Faman i'tasama bi, atakayekushika kamba hii ya Rajab, wasala ilayya, huyo ana hakika atasikilia kwangu. Haya ni maneno ya nani? Allahumma salli ala Muhammad. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, hizi ni fursa.
Jana nilikuwa nikisikiliza baadhi ya ulama wakubwa katika darsa zao za mwezi wa Rajab. Mmoja katika maraji wetu wakubwa Al-Khabbaz atoa mfano, asema jamanini, miezi yote sisi twashughulikia mambo ya kimada, wenda mbio ule utafuta kazi, wenda mbio utafuta riziki, wenda mbio utafuta makao, wenda mbio utafuta nguo, kila sampuli halal. Lakini miezi hii mitatu ya kufuatana, Rajab, Shaaban na Ramadhan, na yatakana mtu apande polepole, singoje Ramadhani ukaipakia nafsi kwa yote, ipo pale itakukimbia. Hii ni fursa huku umewekewa, si lazima uanze kujizowezesha. Hii ni fursa ya kutafuta chakula cha roho, chakula cha akili. Kama tunavyojenga kimwili na tukaenda tukapima kilo zetu, tukapima damu yako, vitamini gani una upungufu ukaongeza. Yatakikana hii ni fursa ya kupima akili zetu, ya kupima roho zetu. Tuna upungufu wa weight, tuna upungufu wa vitamini gani? Na balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja aketi tuna nafsi yake, atajipata. Mimi na matatizo haya, mimi nina upungufu huu. Uanze safari kutoka Rajab, na zaidi katika safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, ile Mwenyezi Mungu alipoapa wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha tazkiya. Iko pande mbili katika kuilelea nafsi. Kuna mambo mawili tofauti yatakikana yafanyike. Ukifanya upande mmoja haitoshi. Kuna hadmun, kuna na binaa. Wavunda, wasafisha, kuna na kujenga na kuboresha. Kuvunda ni nini? Kuondosha machafu kwanza kwenye nafsi. Vipi utaondosha machafu? At-tauba wal istighfar. Kabla mtu hajaanza kufanya mema kutia, kwa sababu mai yamechefuka shekhe kwenye birika, birika chafu. Napenda muangalie huu mfano vizuri. Birika ni nini? Chafu. Pipa lako ni nini? Chafu. Tungi lako ni nini? Inshallah tia kila siku debe 100, yatakuwaje? Tachafuka. Na hili ni manhaji yataka watu waifikirie. Mara nyingi twafeli hapa. Utasikia mtu kukwambia bwana ustadhi, mimi kuswali alhamdulillah, za wajibu na za nini na za sunna, hufunga Ramadhani, hufunga Jumatatu na nini na Hamisi, huunganisha Rajabu na Shaabani na nini na Ramadhani, hukhatimisha Qur'ani kila siku tatu, endelea mpaka mwisho. Lakini mbona mambo yangu enda msobe msobe? Mwambia wewe usengenya, naam, hakuna kitakachokuwa. Wewe unena urongo, naam, hakuna kitakachokuwa. Tia swala kwa maelfu, kwa sababu pipa ni nini? Chafu. Hata kutoka tu kwa maji ya Zamzamu ukiatia yatafanya nini? Yatachafuka. Na ndio maana safari ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala haianzi na kufanya, yaanza na nini? Na kuwata. Haianzi na kufanya ibadat, yaanza na kuwata nini? Machafu, na kufanya istighfar, ukatia sabuni, ukatia jiki, ukaosha pipa mpaka likawa safi. Sasa pale wewe hata ukitia rak'ataini zitaketi, hata ukasoma aya tatu kwa siku zitafanya nini? Zitaketi. Lakini mwenzako kila siku atia sahafu nzima, ikipata magharibi hakuna chochote, shachafuka zote. Sababu akitoka pale amemsengenya yule, akitoka pale amemdhulumu yule, akitoka pale, haya madhambi matoto matoto ambayo kwamba sisi twayadharau. Kwa hivyo amali ya kwanza ya Rajab, ndugu zangu, ni al-istighfar. Tunatakikana tukithirishe kuomba maghfira, kutayarisha chombo chetu. Ikifika Ramadhani tushafuta buku leupe, twaanza kufanya nini? Kuandika. Sio imeingia tarehe kwanza Ramadhani ndio wewe watafuta raba, mtihani ushaanza, utakuwa umechelewa. Sikilize Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shikilia haya maneno kila wakati, keti peke yako, ukitembea barabarani, ikiwa waswali, Mtume akwambia mwezi wa Rajab, shikilia maneno haya. Ani nabii sallallahu alayhi wa sallam qala, man qala fi Rajab, atakaye kunena katika mwezi wa Rajab anene nini? Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa wahdahu la sharika lahu wa atubu ilayhi mi'ata marra. Kila siku fanya bidii uwete mara ngapi? Mara 100. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa wahdahu la sharika lah wa atubu ilayhi mi'ata marra. Mara ngapi? Mara 100. Wa khatamaha, aleza nasema ukiweza, kila ukimaliza hizi mara 100, na si lazima uzilete kwa mara moja ndugu yangu, zigawanye. Waweza kuleta asubuhi 20, mchana 30, alasiri 10. Almuhimu usiingiliwe na usiku ukalala hujazimaliza ngapi? 100. Kisha kuna na nyongeza ukiweza. Tumekwambia wa khatamaha bisadaqa. Ukishakumaliza ya 100 ukaitililia na sadaka kidogo. Sijui tumeelewana vizuri jamanini? Itililie na nini? Na sadaka kwa kadri ya uwezo wako, hata kama ni shilingi 20. Angalia kijana mtoto yatima mpe. Hata kama shilingi 50, angalia fakir msaidie. Ukaiandamisha na sadaka, basi Mwenyezi Mungu akwambia khatama Allahu lahu birrahma wal maghfira. Mwenyezi Mungu atakupa husnul khatima ya rehma na maghfira, na hususa ukimaliza mwezi wa Rajab utakuwa ushapata rahma na maghfira. Haya ni maneno anayotuambia ni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akthiru min al-istighfar, tukithirishe kuomba nini? Maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Si maghfira ya mdomo jamani, kuhudhurisha madhambi yetu, tumuombe msamaha, tukumbuke nilikosa kadhaa, nikakosa kadhaa. Sote ni wanadamu, sote si wasafi, waliotaguliwa ni wale wachache waliotakaswa. Sisi twateleza hapa na pale, na kwa kujua na kutojua. Vile vile mwezi wa Rajab yatakikana tushikilie. Mtume atuambia kunena neno la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hata mara 100,000 tukiweza kuweta mpaka umalizike mwezi wa Rajab. Ndugu zangu, niwasomee, wakati umeenda sana, kulikuwa kuna hadithi nyingi nimezikusanya, kuna dua. Inshallah tutaendeleza hii mada juma litakalokuja, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Lakini nataka nimalize na riwaya ya Imam Sadiq alayhi salam. Kuna bwana aitwa Ali ibn Musa, Ali ibn Salim, amempokea babake. Babake asema nilikwenda kumtembelea Imam Sadiq katika mwezi wa Rajab. Dakhaltu ala Sadiqi fi Rajab waqad baqiyat ayyam, na ilikuwa iko mwisho mwisho, bado kama siku 5 6, yani sha cross 20. Nilipoingia katika kuzungumza, akaniuliza swala hili, qala ya Salim, hal sumta fi hadha ash-shahri shay'a? Mwezi wendao huu umebakia siku 3 4, umefunga kwa siku moja katika mwezi kama huu? Qultu la wallahi ya ibna rasulillah, nikamwambia la, sijafunga hata siku moja bado kabisa. Qala, akamwambia laqad fataka min athawabi ma la ya'lamu mablaghahu ila Allah, umepitizwa kwa lugha yetu, umepitizwa kiasi kikubwa sana, yani jamaa wamekupunja, umekosa thawabu nyingi ambazo hazijui idadi yake isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aendelea, qultu ya ibna rasulillah, nikamwambia ya ibna rasulillah, fa in sumtu mimma baqiya shay'an, si bado siku 3 4 nikifunga bado nitapata thawabu hizo. Mimma baqiya shay'an hal ana afuzu bi ba'dhi thawabi saimin? Qala ya Salim, naam, man sama yawman, atakaye kufunga siku moja tu, min akhiri hadha ash-shahr, mwisho wa siku hii, kana dhalika amanan lahu min shiddati sakarati al-maut. Kwanza atakuwa ni amani kwake na zituko za sakarati za nini? Za mauti. Wa amanan lahu min hauli al-matla, na pia itakupa amani na zituko za ule Israeli anapotokea. Watu hawamuoni, wewe wamuona.
anapokusimamia kutaka kutoa roho yako. Hiyo ndio haulil matla. Wa adhabil qabr, pia itakuwa ni amana ya adhabu ya kaburi. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio mwezi wa Rajab katika baadhi ya fadhila zake, na insha Allahu taala Mungu akitupa uhai na uzima katika juma litakalokuja tutazungumzia baadhi ya fadhila za mwezi huu zilizobakia, ili tuweze kufaidika na kuzipatiliza neema kama hizi, kila mtu kwa uwezo wake na kila mtu kwa bawa zake. Kabla sijafunga khutba, ningeomba baada ya swala tubakini kama dakika 3-4 tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa kuna baadhi ya watu mpaka sasa wayafanyia mambo shere, na hili ni tatizo kubwa sana. Haya maradhi yanayotembea ulimwenguni si maradhi ya kawaida, na mpaka sasa hayajulikani mkomo wake yatakomea wapi. Yaani anamsoma waziri mmoja wa China asema mpaka kuweza kuicontrol hali hii inahitaji miezi 6 mpaka kuweza kuicontrol, sio kuimaliza, kuweza kufanya nini? Kuicontrol, yani iwe kwa under control yahitaji miezi mingapi? 6. Ndugu zangu, ikiwa sisi sasa hivi hatujamaliza mwezi na ugonjwa watembea kwa kasi ulimwenguni, watangazao, wasotangaza, wasitao, wanenao, watembea kwa kasi, na mpaka sasa dawa haijapatikana kiuhakika. Ni zitu ziko katika under nini? Research na majaribio, zajaribiwa kufanya, kila nchi yajaribu na nini. Na kwetu hawa walevi wetu wako kwenye uwanda mwingine, waketizie uteza ngoma mabarabarani na kinga, uandalizi wa kimatibabu. Mara twasikia ndege tu zaingia ma airport, hawana habari wao. Watu wamefunga usafiri, na haya ni mambo mtu mtafunga hiyo. La, kuna hadithi. Kuna hadithi katika Uislamu. Dini ya Uislamu si dini ya upumbavu. Kuna hadithi wakati ule ilikuwa maradhi yakiitwa taun, ndio maradhi ambayo kama kunena haya yeo corona sijui na ukimwi na nini, wasema ikiingia taun katika mui kusitoke mtu wala kusiingie mtu katika ule mui, kusitoke mtu wala kusiingie mtu. Wiki iliyopita waziri wetu mmoja asema imepatikana tu hali moja Kenya, lakini system yetu, namnukuu, system yetu ya kiafya iko sawa Kenya, na hii hali moja hizi katika ilmu mantiq huitwa zile qadaya tahmilu adillataha fi batniha, sio? Asema system yetu iko sawa na hii hali moja tumeipeka South Africa, ungoja majibu. Yani na hiyo hali moja system yetu iko sawa, imepekwa wapi? Imepekwa South Africa, tuongojea majibu kujua uhakika. Sisi kama Waislamu, wakati kukija mkasa kama huu, hatufai kukejeli. Sitaki kuwarefushia ndugu zangu Waislamu, tuateni hizi tabia za mtu wa kukosa la kufanya. Wengine wanakuambia muona India, muona nani watesa Waislamu, Mungu amewatilia maradhi. Haziendi hivi jamani, haziendi hivi. Maradhi yako yameingia kwa Waislamu na wasokuwa Waislamu. Muona China, si waona vile wanapoteza Waislamu, Mwenyezi Mungu ameita kibati. Mwenyezi Mungu ameita kibati, angelikiita China tu shekh. Kibati kiko milangoni hiki, kimeusambaa. Kwa hivyo tuwateni hizi fikra za mtu ambazo amekosa dalili za kujitetea, kutegemea mambo ambayo hayaeleweki. Mitetemeko ya ardhi yaweza kutokea mahala popote, moto waweza kutokea mahala popote, maradhi yaweza kutokea mahala popote. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah, baada ya swala Mwenyezi Mungu atupe ufunguzi wa mambo kama haya na atulinde na amlinde kila mwanadamu katika hii ardhi, kwa sababu ruhu zinazokwenda mbele za Mwenyezi Mungu ni ruhu za binadamu, na Uislamu wajali ubinadamu kabla ya kuangalia itikadi ya mtu na imani ya mtu. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una أحسنه. والله سبحانه وتعالى يقول: وبقوله صفاء قلوب الذاكرين، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.